Mimi naitwa William Nyaingi, ni makamu mwenyekiti Soko Kuu Shinyanga. Hii hali inatisha mpaka sasa hapo tulipo, yani wafanyabiashara wangu wao katika hali mbaya. Na ukiangalia wakati huu ni wakati wa mvua, kuna magonjwa kama mlipuko wa kipindupindu. Leo hii asilimia kubwa wafanyabiashara hasa wauza vyakula, wauza chai na wauza mboga mboga, pote ambako maji yanakopita maji machafu, hawajafanya biashara, soko zima linanuka harufu mbaya. Haya maji yametembea kutoka hapa Karo mpaka kule Uhindini, imekuwa ni kama vile mafuriko ya mvua, kitu ambacho ni hatari. Jambo hili tunashangaa kwanza uongozi wa manispaa wanapokuja hapa, baada ya kutekeleza masuala ya kitaalamu wanakuja kisiasa. Wanaangalia makaro, wanapiga picha, wanatoa maelekezo, wanaondoka, hawaji kutekeleza vitu kama hivi. Waandishi wa habari, hebu jaribuni kuangalia soko jinsi ilivyo, kama soko kuu, soko mama lililozaa masoko yote, ambapo uchumi wa manispaa unategemea kutoka mahali hapa, kufanywa uzembe kiasi hiki. Hapa wanafanya uzembe, wanacheza na afya na maisha ya binadamu. Hapa tunauza vyakula vya kila namna. Kuna vyakula vikavu, kuna mboga, mboga za majani, kuna wadudu, nzi wanaosambaza maradhi wanapita kila sehemu. Hebu angalia kwa mfano kama leo, nzi wangapi watatua kwenye mboga mboga, nzi wangapi watatua kwenye samaki waliokaangwa, nzi wangapi watatua kwenye michele na vitu vingine ambavyo vinaliwa bila kuoshwa, mathalan matunda. Kuna watoto wanapita wako ndani ya soko. Soko lina mchanganyiko wa watu wengi. Kuna watu wazima, kuna watoto, kuna watu kutoka sehemu mbalimbali wanakutana vitu kama hivi. Tunaomba manispaa, soko ni la kwao, sisi tuko chini yao, sisi ni wapangaji wao, wafanye utaratibu huu. Ukiangalia wafanya biashara wanalipa mapato yanayotakiwa. Sasa usanii huu unatokana na nini? Ndio maana inafika mara fulani watu wanaamua kupiga simu kwa mkuu wa wilaya baada ya kuona kwamba uongozi wa manispaa pengine hautujali. Kama wangekuwa wanatujali tusingefikia hatua hii. Wanakuja wanapiga picha, wanafanya usanii kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini utekelezaji haupo. Tunashindwa kuelewa kiujumla kwamba uongozi wa Shinyanga wa manispaa unawachukulia vipi wafanyabiashara wao hasa wa soko kuu. Mbona masoko mengine yaliko pembeni yanajaliwa, soko kuu lina nini? Mathalan ingekuwa ni Nguzo Nane au Kambarage, mbona hakuna vitu kama vile? Na wakati hii ndio soko lililozaa masoko mengine, yani ndio kioo cha mji, nembo ya taifa la mkoa wa Shinyanga ni soko kuu. Hebu angalia sasa hali kama hii. Na huu utaratibu haujaanza leo. Wanakuja wanaangalia, tunafika kwamba utekelezaji unafanyika hakuna. Haya, choo kinapojaa wanapokuja kunyonya, wananyonya nusu. Siku moja nikamuuliza mnyonyaji, mbona mnanyonya siku mbili tatu maji yamejaa? Akasema, mwenyekiti, usitulaumu sisi, tunavyolipwa ndivyo tunavyonyonya. Tukilipwa nusu tunanyonya nusu, tunanyonya nusu huku na nusu huku. Baada ya muda choo kimejaa, hali imerudia pale pale. Sasa ni kwa nini wanafanya vitu hivi na wakati wanajua? Yaani humu ni sehemu ya taasisi, sehemu ya serikali. Inakuwa vipi hata maafisa afya mitaani, kwenye majumba ya watu na kwenye mabaa ambako wanajua kwamba kule pesa inapatikana, wakiona maji yamechuruzika wanafika kwa wakati, maana wanajua kule watapata pesa. Sasa hapa afisa afya atakuja mkamate mkurugenzi, na ndio maana uzembe unakuwa, kwa sababu wanajua kwamba mwajiri wao labda pengine kuna vitu fulani ambavyo sisi hatuelewi. Tunaomba utaratibu huu ufanyike haraka iwezekanavyo kunusuru uhai wa maisha ya wafanyabiashara ndani ya soko kuu.
Kwa majina naitwa Dafroza. Kero ya maji machafu hata sisi tumesikitika sana, kwa sababu hatukutegemea kama karo itakuwa limejaa afu wamechelewa kuja kulinyonya. Tumefika hapa muda sio mrefu tukakuta karo limepasuka, mauchafu yanapita yanatiririka yanaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali waje walijenge lile karo. Hofu yetu ni afya zetu. Ni afya zetu kwa sababu tuna hofu na maji ni machafu, afya za wananchi. Tunaomba kwa karo lije lijengwe, lifunikwe ili tuweze kuendelea na shughuli zetu. Sasa hivi hali angalau kidogo imepoa baada ya wafanyabiashara kumwaga haya makostiki. Pamepoa kidogo, lakini hali ilikuwa tete.
Kwa jina naitwa Happiness William Kibuka. Kero yetu kubwa ni kuhusu haya maji. Haya unavyoona haya sio maji, bali ni bomba la chooni limepasuka. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu watusaidie kuweza kututengenezea karo lililo zuri ambalo halitaleta usumbufu mara kwa mara. Hali hii imekuwa ikijitokeza mara kwa mara.
Tunapata shida sana, tunaona kama biashara tunasimama barabarani, baada ya kusimama sehemu husika tunauza tunakimbia. Kwa hiyo tukawa tunaomba viongozi wetu kwa nia nzuri waturekebishie karo. Hatuna mengi zaidi, bali tunaendelea kumpongeza Mama Samia kwa kazi yake nzuri, na sisi atuone huku na kisha aweze kutusaidia kumalizia hata jengo letu la soko halijakamilika. Tunapata shida sana katika ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo tunamuomba mama popote alipo aiangalie Shinyanga, ikumbuke kwa jicho la huruma, ili aweze kutupa sapoti, kutusaidia kuhusu jengo letu la soko. Vingine vyote tunampongeza sana. Miundombinu mingine iko salama, maji tunapata ya kutosha, barabara safi, shule watoto wamefungua wako vizuri. Hayo yote tunampongeza sana. Tunaomba na sisi Shinyanga atukumbuke kuhusu soko letu kuu, alimalizie kama ilivyotuahidi, alafu mambo mengine tunaendelea. Kodi tutatoa kwa muda mwafaka kama tunavyotoa na mengineyo tutajitahidi. Hofu ya maji haya, tunaogopa maradhi hasa kipindi hiki kutokana na mlipuko wa kipindupindu kama ilivyokuwa ametuambia siku za nyuma. Tujitahidi kuwa wasafi sana. Tunamshukuru Mungu kipindupindu Shinyanga hakikuwa kikubwa. Sasa tulivyoona hivi tukashtuka kwamba maji haya yasije kaleta taharuki tena. Ila tunawashukuru viongozi wa soko wamejitahidi, wameleta dawa kupulizia kwa ajili ya kuzuia maradhi, na sasa hivi wanafunga bomba kwa ajili ya kusafisha ya maji.